Dr. Flora Lauwo ni mmoja kati ya, umeona hawa watu hapa? Ndio. Hawa ni wazazi, ni walezi, tunatoka kamati ya utekelezaji wilaya ya Nyamagana, na leo tuko hapa kwa ajili ya zoezi moja la kupanda miti. Nani anajua faida ya miti? Aha. Wewe unajua faida ya miti? Faida ya miti ni nini?
Miti inatusaidia kutupatia hewa safi.
Safi sana. Na zaidi miti pia
Kuzuia mmomonyoko wa udongo.
Kuzuia mmomonyoko wa udongo na inatusaidia kupata hewa. Pigieni makofi. Yes. Wazazi wanao wanyanyasa watoto kijinsia. Watoto wasiotaka kuelewa darasani. Bodaboda wanaodanganya wasichana. Leo tumefyeka wajinga wajinga wote. Tumebaki super. Tumebaki super. Nani rais wa Tanzania? Rais wa Tanzania nani? Samia Suluhu Hassan. Tumwambie kwa pamoja tunakupenda. Tunakupenda. Tutasoma. Tutasoma. Marais wako humu humu. Marais wako humu humu. Viongozi wa serikali wako humu humu. Viongozi wa serikali wako humu humu. Madaktari tuko hapa hapa. Madaktari tuko hapa hapa. Jeshi la polisi tuko hapa. Jeshi la polisi tuko hapa. Wanajeshi tuko hapa. Wanajeshi tuko hapa. Kipekee kabisa ambapo tuko mwishoni wa wiki ya wazazi, na leo nimepata nafasi hii nzuri ya kushiriki kwenye upandaji miti kama moja ya kazi nzuri ambazo tumekuwa tukifanya jumuiya ya wazazi. Mimi ninapenda nimshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo anapambana kuhakikisha wanafunzi wanakaa vizuri madarasani, wanasoma bila ghadhabu, na amejenga miradi mikubwa mingi ya madarasa lakini pia na vituo vya afya. Tunaona ni jinsi gani ambavyo anamtetea mama na mtoto. Lakini zaidi sasa tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Rai yangu ninaomba tujitokeze. Unapomchagua kiongozi wa serikali za mitaa, anakuongoza kiongozi wako wa taifa, wa wilaya, wa mkoa ni nani? Kwa hiyo tunapomchagua kiongozi mzuri wa serikali za mitaa, anatupeleka moja kwa moja kwenye uongozi mkubwa wa rais, wa bunge na wengine madiwani na kadhalika. Mimi ni Flora Lauwo, ninaomba niongee na kina mama. Mama ni kama Delila. Sisi kina mama tuna uwezo wa kugeuza fikra za mwanaume na kaenda mstari ambao tunataka. Kwa hiyo hebu mama ambaye uko nyumbani na mume wako, jaribu kumgeuza fikra zake aelewe kile Mama Samia Suluhu Hassan anafanya ili tuweze kuendelea kumuunga mkono. Wanawake tuna umoja mkubwa, wanawake ni jeshi kubwa. Tukipambana na tukasimama na mwenzetu Mama Samia Suluhu Hassan, tuna uhakika atatoboa mitano tena.
Kwanza tunaenda kwenye uchaguzi. Bila jumuiya ya wazazi chama hakiwezi kusimama. Kwa hiyo niwaombe sana tushikane pamoja, tushikane mkono, tusijenge matabaka wala ubaguzi wala dini wala kabila. Kwa hiyo niwaombe sana lisikomee zoezi hili la upandaji wa miti siku ya leo, liwe ni endelevu kwenye kata yetu.
Tumepanda leo miti 168 ya matunda na miti ya mbao na vivuli. Lakini isitoshi, hatujaishia hapa. Kwenye mwezi wa tatu tulipanda miti kwenye shule ya sekondari ya Mabula, napo tulipanda miti jumuiya ya wazazi. Kwa hiyo jumuiya ya wazazi iko vizuri, inakwenda inaendeleza mazingira, na najua sera hii ni mpango wa ilani ya uchaguzi kwamba tuyatunze mazingira yetu. Lakini pia shughuli zingine anazozifanya mama zinaonekana machoni kwa Watanzania. Tuseme ujenzi wa madarasa, tusingekuwa na nguvu sisi wazazi kwamba tungejenga madarasa kiasi hicho. Amejenga sana, hususan kata yetu ya Kishiri. Amejenga shule mpya inayoitwa Mabula Sekondari, amejenga shule ya msingi mpya Kanenwa, lakini pia kuna kituo cha afya kinachojengwa cha Fumagila ambacho ni bomba sana na kizuri sana. Hali iliyobakia sasa hivi ni ujenzi wa mochari tu ambayo inasubiriwa. Mama anafanya kazi kubwa.
Lakini isitoshe mama ametutetea sana sisi watendaji, hususan makatibu wa chama na jumuiya zake, akatupa pikipiki kwa ajili ya utendaji wa kazi. Mama tunamshukuru sana.
Naitwa Yunge Magashi, ni mwenyekiti wa mtaa huu. Nadhani leo jumuiya imetutembea kwa ajili ya upandaji wa miti. Taarifa nilizipata, walikuja jumuiya ya tawi wakatueleza wana jambo lao, na sisi kwa sababu wana jambo lao, jumuiya ndio inakuwa mahususi sana na share na watu, kwa sababu jumuiya wazazi pande zote mbili. Hata mimi ni mwenyekiti, lakini walezi ndio wazazi.
Amina.
Ukiona mtoto ameharibika, maana mzazi ndio hakumlea. Ukiona mtoto anafanya vizuri, mlezi ndio kafanya kazi. Sisi tunalelewa na jumuiya, baadaye tunaenda kwenye chama. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa jumuiya hii. Kwa hiyo karibuni sana katika mtaa wa Kanindo. Huu mtaa tuko chini ya Chama cha Mapinduzi, ndio walioshika dola anzia tawi, mtaa mpaka kata mpaka taifa, na tunategemea ni vile vile, hakuna kipingamizi.
Nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2, Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.